Fatuma we chevu umepona hapo kwa mchezo mchezo. Mambo hayo so hapa uwezi ukanitishia paka akati mimi mwenyewe nyau. Ah, kama kuna pa kukuwasha wapi ni pakune, usuliza tu hapo utakunwa.
Sawa, nitakuonyesha.
Ah. Fatuma tu eti nakutia mkwala kwamba mwanangu wewe. Nitakupididi. Ukiuliza wapi panapowasha na kukuna panawasha panauma. Yule kataka ni mkune ila kawai kuondoka. Angekiona cha mtema kuni. Eti o nakutia onyo we ukome Fatuma we. Hapa ndo kwa Mangilingwa, njoo uje ovyo hapa utoke na kilo 2.
Ndele.
Karibuni.
Asante. Sasa hizi bwana Ndele.
Salama, karibuni.
Ah, kabisa.
Salama, nipo shamba hapa tu.
Wema, lakini unaona unahangaika hangaika.
Na ng'oa majani hapa, si unajua mihogo inataka kupotea kwenye majani.
Sawa. Asante sana kwa kufurahisha jambo kubwa sana hapa kijijini.
Ah, bwana Jerojero, jambo gani?
Kwa kukata mguu wa baba. Bwana Ndele.
Mguu wa baba?
Ndio.
Babangu.
Sasa kumbe babako nani tunasema si huyu? Mzee Mila.
Yaani mguu wake umekatwa ama mnataka kwenda kukata mguu wa baba?
Umekatwa.
Umekatwa?
Eh.
Hebu nisubiri hapa.
Naja mwanangu.
Abe.
Najua leo itakuuma sana kumwacha rafiki yako Kipilipili. Kuna watu uliowazoea, lakini haina jinsi mwanangu, inabidi tuondoke katika hichi kijiji, tuende kijiji kingine. Sawa mwanangu?
Baba, lakini nimemzoea rafiki yangu Pilipili.
Sawa, najua kwamba roho itakuuma sana, lakini hatuna jinsi mwanangu, hatuna jinsi ya kufanya zaidi ya kuondoka katika hichi kijiji. Najua wengi umewazoea, mliishi vizuri na marafiki zako. Tuondoke tu mwanangu katika hichi kijiji, tuende kijiji kingine.
Sawa baba, nitafanyaje wakati wewe baba yangu?
Ah, ndugu mzee Mila, kwema? Shikamoo. Asante. Sasa ndugu bwana Mila, mi nimekuja hapa, kuna jambo nataka tuzungumze. Hilo jambo kwamba wanakijiji wamekuja kushtaki nyumbani kwangu tena zaidi ya mara mbili, wanasema wewe ni mchawi, wanaishieni kijiji hakina amani kwa ajili ya kwako mzee Mila. Hivi ni kweli hiyo mada ambayo wanazungumzia wanakijiji kwamba wewe ni mshirikina, hawana amani katika kijiji, kweli mzee wangu?
Ndugu viongozi, mara nyingi sana huwaga mtenda hapendi kutendewa,
Mm.
kwa maana hizo ni propaganda tu, sio za ukweli.
Ah, kwa hiyo ndugu yangu wewe ni bwana Mila anakuzulia ibalaa tu, yani wanakupa tu jina bovu hapa kijijini.
Mara nyingi sana wananchi
Mm.
huwa wanapenda kunizalishia zalishia vitu, labda sijui kwa vile mzee wangu au sijui wana chuki binafsi na mimi au sielewi.
Maana ndugu bwana Mila, wanakijiji walikuja pale nyumbani, walisema wanataka kuchoma moto, sijui ukate huo mguu, maana huo mguu ndo kila kitu. Ni kweli huo mguu labda una shida yoyote labda?
Na kuhusu mguu wangu mimi hauna shida yoyote na niko vizuri kabisa. Na pia nikuombe kiongozi, naona kama kidogo una wasiwasi hivi wa Niangalia, hebu kidogo ungeondoa wasiwasi na wewe niangalie mguu wangu ipo vizuri tu.
Nikuangalie?
Nakuomba niangalie, usio na wasiwasi. Utakuwa hakuna wasiwasi yoyote.
Sasa ndugu yangu, yaani niuangalie mguu wako wanaosema wewe mguu wewe uko na shida huo.
Wewe ndio kiongozi, maana utaona unaweza kwenda ukapoza poza huko maneno maneno mitaani. Naomba niangalie tu.
Sawa.
Mimi niko vizuri. Sina
Maana walisema wanataka siweje kuchoma moto nyumba, mimi nimewakataza, sijui mguu ukati. Mbona iko sawa yote?
ngozi. Kwa hiyo sasa naona wewe ndio utakuwa mtetezi wangu.
Basi sawa, nitaendelea kuongea hivi nao vizuri, maana jana nataka kuja kuchoma moto nyumba yako wakati na mguu. Nimewakataza. Basi haina shida, acha mimi niende ndugu bwana Mila, afu majibu yote nitakuletea.
Nilinde.
Haya sawa, kwa heri.
Haya, asante, asante sana, karibu sana. Haya, asante.
Huyu mchumba leo kaya timba geto, simpigi singeli, nampigia lumba. Ai, ngoma sopoa misi unaniona mua na
Nimejikuta mtoto mdogo sana, unajua kuchimbua mambo, si ndio?
Hapana, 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 hapana.
Hili ni agizo kutoka kwa babako.
Babangu,